Napenda nichangie hapa kiasi fulani kuhusu goalkeeper Mohamed Magogo. Nilishuhudia mechi zake alipokuwa akicheza timu ya Kenya Breweries, na Magogo ni goalkeeper ambaye alikuwa ni mfano kwa wengi. Watu wengi walifuata mbinu alizokuwa nazo Magogo na wakamalizikia kuwa ni magolkipa. Hata mimi nilikuwa na rafiki yangu, mimi binafsi nikipenda sana ugolkipa wake Magogo. Rafiki yangu mmoja Abdurrahman Harith, Mwenyezi Mungu ampe shifaa, ni mgonjwa sasa hivi, lakini tulisoma pamoja. Huyu akachukua jina la Magogo mpaka lile Magogo limemea. Watu wengine hawamjui jina lake, wanamwita Magogo, lakini ni kwa sababu ya kumpenda goalkeeper Mohamed Magogo. Magogo alikuwa ni mfano kwa wengine kwa sababu alipokuwa uwanjani hutamkuta Magogo amekaa chini ya zile goal post anangojea mpira uje. No, anatembea mpaka katika ile D area na anatoka nje kidogo, halafu alikuwa ana shout, anawapanga wale wachezaji wake, anazungumza, utafikiri ni mtangazaji vile anavyowapanga. Na ndio sababu timu ya Kenya Breweries ikawa ni tishio kubwa katika ligi ya taifa wakati huo. Mohamed Magogo alikuwa si goalkeeper tu, bali alikuwa ni captain wa Kenya Breweries. Utajua kwamba hii timu ilikuwa na nahodha. Vitu ambavyo nilivyovishuhudia baadhi katika mambo ya Mohamed Magogo ni alikuwa ni nahodha kikamilifu akiipanga ile timu, na ndio sababu kulikuwa kuna mechi mbili, kama yeye atakumbuka, mechi mbili walizowahi kucheza na Mwenge. Hizi mechi hazikumalizika, zilivunjika katikati, yani sio katikati, karibu na mwisho, kwa sababu Mwenge walipewa penalty. Magogo akakataa kabisa kabisa, akawaambia timu yake let's walk out. Wakatoka uwanjani Mwenge pale uwanjani nani Kenya Breweries wakatoka uwanjani, Mwenge ikapewa points kwa sababu ilikuwa tayari penalty ishaekwa na mpigaji ni Badiali. Na Magogo sijui pengine aweza kuja ukumbini akatueleza kama yuwakumbuka hizi mechi za Breweries na Mwenge, lakini zilikuwa ni very entertaining, zilikuwa ni mechi za kuvutia kabisa. Kenya Breweries versus Mwenge katika uwanja wa Mombasa Municipal Stadium, uwanja marehemu sasa. Kwa hivyo bwana Mohamed Magogo alikuwa ni funzo kwa wengi, alikuwa akizungumza uwanjani. Sasa itaswiri hino picha ilivyo, Mwenge wako na Mahmud Abbas amesimama, huku Kenya Breweries wako na nani? Wako na Magogo. Hawa magolkipa wawili wote wana shout. Kwa hivyo wao walikuwa wakipanga zile timu jinsi ya mchezo wao watakaue. Mtu akipitwa goalkeeper ana shout kabisa. Kwa hivyo hizo zilikuwa ni zile raha za zamani ambazo zimetutoweka, lakini bado twazikumbuka na tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri hawa magolkipa Mahmud Abbas na Mohamed Magogo. Mungu awape umri tawil na inshallah awatengezee hali zao za kimaisha hapa duniani na kesho akhera. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi, wallahi, wallahi sina la kuambia, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kama kwamba wewe mimi nacheza tuko pamoja. Haya mambo ulikuwa kunayafanya kisawa sawa kweli kabisa. Nakumbuka nimepewa Guinness Award mbili, moja ya best goalkeeper na nyingine ya best player. Nimepewa mbili kwa sababu ilikuwako ile inavyofanyika sasa. Guardiola kubadilisha mpira wa Uingereza, magolikipa za nje. Mimi sijisifu, lakini mimi nimefanya kutoka mwanzo, na alhamdulillah, sikusema mimi, alisema ni mwenzangu Bwana Muhammad. Asante sana bwana, asante sana. Haya mambo tumeyafanya kitambo, na haya mambo sana magolikipa watakao wajitahidi sana. Ikiwa huna kitu kwenye maguu, sasa huwezi kucheza mpira. Na mimi nilikuwa na mbele na goalkeeper. Wewe goalkeeper mimi nacheza vizuri, ukiniweka mbele nacheza vizuri kabisa.
Watu ambao wananijua sawa sawa watakuambia mambo kama haya. Asante sana bwana, nashukuru, asante sana bwana kuwa wanikumbuka na mambo uliyofanya wayakumbuka. Alhamdulillah. Ningekuwa na jamaa sana kwenye mikutano, lakini problem nilionayo kama nilioeleza kwamba nilikuwa na operation nne, mbili za maguu, moja ya bega. Na hii historia ya bega pia ni historia ya zamani ya Karkos, kama mjuma mkumbuka Karkos, alikuwa mzaji wa Mwenge Karkos kama mkumbuka, yeye ndo alifanya mimi nikavunjika bega ile na nilimaliza 90 minutes, nikamaliza 90 minutes na bega limetoka, ndio mpaka sasa ndio lanipa tabu, lakini alhamdulillah nimepata mafundi hapa, madaktari hapa, maana yanipa tabu hapo zeni sana, nipa tabu, ilikuwa mkono hauinuki, lakini alhamdulillah nimepata mafundi hapa, madaktari wazuri wananiangalia, na inshallah tukimaliza, inshallah kudra za Mwenyezi Mungu tutakuja kutana, tutakuwa kwenye mkutano sote pamoja, na maneno mnasema na yakubaliana na nyinyi kabisa moja kwa moja, 100%. Matatizo ni kama nilivyodokeza kitambo kwamba hatuwezi kupata uzuri tukapawa sisi, wazuri watapawa bara. Sababu wazuri kupawa bara kwa sababu nilizungumza kitambo, nafikiri wengine ambao walikuwa hapo kwenye nini wameelewa nazungumza nini. Kwa hivyo jamani, tufanye bidii na Mungu atatufungulia milango, tutawatengezea watoto wetu na wajukuu zetu, tutatengezea milango mizuri inshallah kwa kudra zake. Jamani, kwaherini, nawapenda nyote, alhamdulillah.